Exclusive za Imelda Mtema.
Mtazamaji wa Global TV, nimekutana na nguli wa filamu na leo ndo ameshuka kutoka nchini London, na tuko naye hapa kwa sababu ni muda mrefu, takriban miaka 9. Tunaenda kuzungumza naye na atuambie ametuletea nini, lakini mbona alipotea muda mrefu. Mambo vipi Cloud?
Salama kabisa.
Za siku?
Salama tu kabisa.
Nimefurahi mimi kukuona sana.
Mimi zaidi kuliko unavyofikiria.
Umekaa muda mrefu sana, kwa nini lakini?
Ni majukumu tu ya kazi, na unajua kipindi kile mimi nilikuwa nije baada ile 2016 kurudi, nikawa nije kipindi kile kuja kufanya tamthilia ya Huba. Kwa bahati mbaya kwa kuna corona. Ilivyotokezea corona ile tena ikawa ikashindikana tena kwa mpaka leo. Lakini kiukweli kwamba miaka ni mingi, lakini hata hivyo ujio wangu huu sikuja bure. Nimekuja kwa ajili ya familia na kuna kazi mbili. Nategemea nitafanya tamthilia moja na filamu moja.
Aha. Ukiwa nchini London, najua ni miaka 9 ni mingi, na najua kabisa kwamba kule hamna wasanii ambao unaweza kufanya nao kazi. Kwa muda huu hujaona kwamba kuna uvivu fulani, labda nitakuja nianze moja, maana ni muda mrefu?
Ipo, lakini niseme tu kwamba sasa hivi kidogo ni tofauti na mwanzoni. Sasa hivi vijana wengi wameendelea. Kwa hata kama mimi sema nimekuja sasa hivi, sisemi kama ndo naanza moja. Pale pale walivyokuwa vijana wanaendeleza, na mimi pale pale nakaa juu, tuliongozea safari mbele.
Mambo yanaendelea.
Yanaendelea kabisa yani.
Aha. Cloud, kuna swali linakuja hapa sasa. Unajua inawezekana ikawa tumekuja tumemwona wifi pale. Watu wengi watajiuliza mbona hivi, mbona hivi, lakini mara ya kwanza tulivyokuja kupokea kulikuwa na bibia mwingine. Hii iko vipi?
Ile riski iliisha kwa heri tu. Hakukuwa na matatizo yote kwamba riski imeisha, na baada ya kuisha riski basi Mwenyezi Mungu akaleta riski nyingine. Basi mimi ni kijana wa Kiislamu na siwezi kufanya vitu vya kipumbavu, na mimi ni mtu mzima sasa. Kwa hiyo unapokuta kwamba riski imeisha upande mwingine, basi ikija riski nyingine unaipokea. Mbaya zaidi mwanaume kuhunika sio nzuri, lakini kwamba leo riski imeisha alafu ukaoa sehemu nyingine haina matatizo kabisa.
Ulivyokuwa kule, nini ambacho umekimisi nchini Tanzania?
Nimemisi hali. Nimemisi hali. Unajua huku nyumbani tuko free yani, unaweza kufanya kila kitu kwa wakati wako mwenyewe unaotaka. Unakula vyakula fresh, yani unajipangia mwenyewe, lakini kule najua tena kazi za wazungu kule, ukifanya kazi unafanya kazi na change hairudi. Yani unatumika kisawasawa yani. Na kule muda wote kazini, nyumbani, labda umekwenda shule, umetoka kazini, nyumbani, hamna ile mingo kama hapa nyumbani. Leo utasema nimetoka na washikaji, labda tumeenda maskani, tumekaa, tumepata moja mbili tatu. Hamna vitu kama hivyo. Lakini wako baadhi ya watu wengine wanafanya ambao wameamua kujiachia, lakini kwa mimi sikubahatika nafasi kama hiyo binafsi.
Aha. Mwanzo najua ulikuwa Sweden, sasa hivi nimesikia kwamba uko London, labda umehamia kikazi. Nini ambacho kimekutoa Sweden kwenda London?
No, London mimi ni kwa ajili ya mke wangu anaishi kule. Mimi kikazi niko Sweden, mke wangu anaishi London. Kwa kila baada ya wiki mimi nakuwa nakwenda London. Au kila baada ya wiki tatu naenda London. Au kuna siku nyingine mke wangu anakuja Sweden, alafu tunakwenda zetu London kwa pamoja. Kwa hiyo ile kwenda na kurudi, kwenda na kurudi. Na
Haya, hapa amekuja, nilikuwa naona mtoto anamuita babu, babu ni mjukuu wako yule?
yule mke wangu mtoto mjukuu wa mwanawe wa kiume.
Basi mwisho kabisa nataka uambie wasanii nini ambacho umekuja nacho na unawaambiaje? Natamani wajue hupo na umefika.
Mimi nawaomba wasanii wenzangu, nimefurahi nimekuja na nitapenda kufanya kazi na watu tofauti tofauti. Kwa hiyo ni mtu nikimpigia simu asiniangushe. Nikamwambia bwana, nakuomba bwana, tufanye kazi, tutaandikishiana mikataba, tutaangalia kilichokuwepo, tutasaidiana. Na hata kwa wale ambao watakaopenda labda kutaka kunishirikisha kazi zao, sitokataa, nawakaribisha. Maana zamani watu wasema mjomba hagusiki yule, hagusiki yule, lakini sasa hivi nagusika. Kwamba mtu akiwa anataka kunishirikisha kazi yake basi karibu.
Kuna new generation sasa hivi, alafu imekuja kwenye moto zaidi ya vile ambavyo nyinyi mlivyokuwa. Pengine umejipanga, unatamani kufanya nao kazi. Uko tayari kwa mashambulizi?
Niko tayari. Kwa sababu gani? Wanasema ngoma ya mzee huwa haichoki, ama sivyo? Na ngoma ya watoto itachezwa tu kama kawaida. Kwa hiyo kila mtoto ana ladha yake na wazee wana ladha zao, ama sivyo? Lakini never Cloud hawezi kutokea mwingine.
120. Hivi 120 kutokana na nini?
112.
112.
Tutakuja kuhalisia siku nyingine.
Aya.
Hello, hello my beautiful customers. Mambo vipi? Leo ninahitaji niwakumbushe kitu wazazi wa kidijitali. Hivi unatambua kwamba kila mtoto amezaliwa ana akili? Sasa ninahitaji nikuongezee hili ili mtoto wako awe active zaidi, awe active darasani, awe active kwenye mambo yake, akue vizuri. Mchukulie tablet, mnunulie tablet kwetu Na tableti zetu bwana zinakuja na program nyingi, zinakuja na cartoons za kutosha, zinakuja na masomo ya kutosha, zinakuja na games. Tableti zetu zina GB 256. Hiyo ni ukubwa wa tablet, lakini pia zina RAM 8. Tablet zetu ni bora kwa upande wa durability, sio rahisi kuvunjika. Kwa hiyo mtoto wako atatumia vizuri na kwa muda mrefu zaidi. Kuanzia 140,000 hadi 250,000 tu. Utatufikiaje? Utatufikia kwa haraka zaidi kwa kutupigia simu nambari 0759591123. Mahali ni wapi? Kariakoo, mtaa wa Masasi, ama tuna branch Sinza. Na kitu kingine, ukiona video hii tunaomba ushare na marafiki zako unaowapenda na wenye watoto, lakini ucomment na ulike pia. Asante, karibuni.